WAY TV.
Wachezaji wetu tunajua uwezo wao. Sisi mashabiki wa Young Africans tunajua quality ya wachezaji wetu. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tunaelewa ni fatiki, lakini pia tunaelewa kwamba kuna mikakati na mipango ya wapinzani wetu kutoka kwenye jeshi la viongozi ambao wapo pale makao makuu ya TFF, ambao wanatuletea hadi wabeba, yani wale msalaba mwekundu wenye vitambi makusudi.
Kweli jamani? Jamani,
Yani mtu analala anapoteza muda, msalaba mwekundu ana kitambi kukimbia kwenda uwanjani dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji wa timu pinzani.
dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji uwanjani
Kwa hiyo tunajua mikakati ambayo wanayo, lakini niseme pongezi kwa wachezaji wa Yanga, pamoja na fatiki yote, pamoja na kukosa match fitness kwa muda mrefu, wanaweza kupambana kwenye nembo ya Young Africans na kutupatia matokeo mazuri ya pointi 3. Mpaka sasa tunazungumza tuko juu ya table kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunapotaka kuelekea kwenye uchampioni wetu, na tunaelekea kwenye miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
ya kuzaliwa.
Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea birthday ya Young Africans ukiwa juu ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo napongeza wachezaji wa Yanga, mpambana sana leo.
Godi, unahisi kwamba mna maadui yani nje ya kwenu ambao wanasababisha?
Kaka, maadui ni wengi mno.
Kwa sababu kwa kauli yako unasema kuna watu.
Yaani kaka, maadui ni wengi. Kuna maadui madunduka, kuna maadui wa Mongoli, kuna maadui wako TFF pale ambao nao ni jamii ya madunduka na wa Mongoli. Kwa hiyo sisi tunajua, lakini kilichobakia sasa hivi ni wanayanga kujitoa 90%.
Alafu Godi, waambie adui kuu ni Mudathiri Yahya mwenye uwanja wake wa Chamazi.
Na ndo kitu ambacho kinakuja kuwatokea Pwani ni kama hichi. Sisi tuna quality kubwa pamoja na uadui ambao wanatutengenezea, lakini quality kwetu ndio inakuja kuamua kiwanjani. Uwezo wa Pacome unaanza kurejea kwenye kiwango chake. Maxi Mpia Nzengeli tunamuona anaanza kurudi kwenye ile ambayo sisi tulikuwa tunamuona Max anaweza zaidi ya hichi ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kwa wanayanga. Kile ambacho kinafanyika nje ya uwanja kwenye kujisajili kwa wanachama, tunaona maendeleo kwenye klabu yetu. Kesho nadhani tutakuwa pamoja pale Jangwani kwenye uzinduzi wa jengo letu ambalo linakuwa na ofisi za kisasa zaidi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwa sababu wanachama kwanza wanajitahidi kwenye kujisajili, na ambao wana kadi wanaendelea kulipia kadi zao za wanachama. Hiki ambacho kinaonekana uwanjani kitaonekana kwenye miaka miwili kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Tuendelee tu kujisajili, tuendelee kujitoa kwenye mechi zetu wanayanga. Kwanza tunahitaji umoja mkubwa sana. Pale ambapo tunasema leo tunataka alama 3, tujitokeze kwa wingi, na tukifika uwanjani basi tusipoe. Tuwe na dakika 90 ambazo sisi tutamwaga jasho huku jukwani na wachezaji wakiwa wanamwaga jasho pale kwenye pitch. Niseme hicho ndio kitu kikubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini maadui ambao tunao, kwanza mjipange, kwa sababu sisi wenyewe uadui tunauweza. Na kwa sasa tunaanza kuonyesha uadui wetu. Kesho imo.
Simba na wenyewe na washambuliaji wawili pale mbele wameingia, si ndio? Pa Omar Jobe, Fred Michael, sijui mnamuita Cobra mbele, mnaongezea wenyewe, mtajua wenyewe. Kwa namna unavyomtazama sasa, washambuliaji ni wawili wa klabu ya Simba, na wao wanakidhi mahitaji ya klabu ya Simba kwenye ligi na Champions League inayokuja.
Of course ni wachezaji wazuri ambao nimeona kwenye mechi hizi mbili ambazo wamecheza. Kuna kitu wanacho na siwezi kumhukumu mchezaji yoyote kwenye mechi mbili. Acha tuwaone ndani ya mechi mbili tatu na kwenye Champions League wana kitu gani. Mchezaji mzuri kwenye mpira wa miguu anaonekana. Ni mchezo ambao unachezwa wazi. Tutakuja kuongea mimi na wewe baada ya muda ukiongea ukifika baada ya mechi 3, 4, 5, 6, 7, mchezaji ambaye amekuja na kitu tutamuona. Striker huwa hatuhitaji mambo mengi. Striker ni kupeleka mpira kwenye kamba, awekewe aweke. Simba kuna wapishi wengi, naamini kabisa hayo kama wachezaji wale wanayo tutayaona uwanjani. Lakini kwa hizi mechi mbili ambazo wamecheza, wamecheza kwa kiwango kizuri na mmoja ameassist, mmoja amefunga. Kwa hiyo naamini kuna kitu watakuja kutupa. Na kwa sasa hivi tuwape muda. Siwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi mbili.
Klabu ya Yanga na Messi Stephane Aziz Ki kwenye hii michezo miwili ya ligi.
Of course, sio Aziz Ki, pengo la wachezaji wawili Djigui Diarra, Aziz Ki, Stefan limeonekana kwenye mechi zote mbili, kwa sababu Aziz Ki anapoingia kwenye box anakuwa na utulivu, ana uwezo wa kupiga assist na pia anakuwa ni mtu ambaye anakwenda kupiga mipira iliyokufa. Na tumeona matokeo mengi sana amekuja kuwapa Yanga, hususan kwenye mechi ya Tabora, anakwenda kuamua mechi kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo ni wachezaji ambao unaweza kuona ni wachezaji muhimu kwenye timu. Mwangalie Djigui Diarra anavyocheza, anacheza kama anaongeza namba kwa mabeki. Anacheza mfumo wa sambusa, anyaki mpira, yeye anakuwa anaanzisha mashambulizi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza namba kama mchezaji wa 12 ndani ya uwanja. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo Yanga kuna vitu wamevimisi kutoka kwa wachezaji. Lakini pia hii chemistry ambayo tumeimisi pale kwa upande wa Yanga, Hii itakuja taratibu taratibu kwa sababu wachezaji wengi fitness game tunaona kama kabisa hawana. Kwa hiyo itarudi baada ya kuwa kwenye mechi kama hizi za ushindani. Naamini itarudi, wanachama na mashabiki wa Yanga watakuja kuiona timu yao ile ambayo kabla ya break ilikuwepo.
WAY TV, sisi ni njia.